Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ya pekee ambavyo anatekeleza majukumu yake vizuri sana, anatusimamia huku kuleta fedha za kutosha, lakini pia anapeleka fedha kwa wananchi wadogo wadogo huko chini na wananufaika na maendeleo ya taifa letu hapa kwetu kwenye wilaya yetu ya Longido na hasa kwenye mpaka wa Namanga. Lakini niendelee pia kumshukuru Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ambaye ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais namba moja, lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko pamoja na mkuu wetu wa mkoa huu wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kwa namna ya pekee ambavyo maelekezo yao yote yanayoshuka kwetu kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na kusimamia mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha mapato yanapatikana katika taifa letu. Leo hii unaweza kujionea katika mpaka wetu wa Namanga, kiamini mpaka huu ni mpaka namba 2 katika taifa letu, ni mpaka mkubwa, umekusanya watu wa kutosha, umezalisha ajira ya kutosha, lakini unakusanya mapato ya taifa letu ya kutosha. Takwimu zinajieleza kupitia hapa meneja wetu wa TRA wa hapa Namanga, kwa mwezi tunakusanya zaidi ya bilioni 11. Hii ni fedha nyingi sana katika taifa letu, na huu ni mkakati mkubwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan kukusanya mapato, na mapato haya hakuna fedha mbichi inayopokelewa, fedha zote zinapokelewa kupitia kwenye mifumo yetu. Lakini tumejionea ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza utalii katika taifa letu, na sisi kupitia maafisa uhamiaji PIO akiwepo hapa, lakini afisa uhamiaji wa Namanga ameweza kutoa takwimu nzuri sana ya kuonyesha namna ambavyo watalii wanapita kwenye hili eneo, wanatoka nje ya nchi, lakini kuna wanaotoka Kenya, wanatoka Ethiopia, wanatoka Somalia, wanatoka Sudani, wakiingia kwenye taifa letu kuja kujionea maajabu tulionayo katika taifa letu, hasa katika wilaya yetu ya Longido. Barabarani unapopita unakutana na wanyama wa kutosha. Hapa takwimu zinaonyesha zaidi ya 23,113 wameshapita watalii kuja hapa katika eneo letu kwa miaka hii ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu atangaze utalii katika taifa letu. Na pamoja na hayo, katika kusanyo mapato yanayotokana na wenzetu ambao wanatoka na kuingia, takwimu zinaonyesha ukiangalia tangu mwaka 2021 kuanzia Januari tulipata zaidi ya dola 6,000, lakini bado tukapata kuanzia Januari Disemba 2022 tulipata zaidi ya 1,191,300 dola za Kimarekani, lakini tulipata nafasi ya 2023 1,760,960. Hizo ni dola tunazungumzia, lakini bado 2024 kuanzia Januari Oktoba sasa zaidi ya 1,900,000 tumeweza kupata. Hii inaashiria kwamba timu ambayo imewekwa Namanga Longido iko timamu tunavyoiona katika timu zote ambazo ziko hapa, taasisi zote, mifumo inasomana. Ukija kwa meneja wa TRA na timu yake, ukija kwa DIO na timu yake, ukija kwa watu wa zimamoto, ukija kwa maafisa polisi, ukija kwa watu wengine ambao ni mwambata katika taasisi zetu, wote wanaelewa nini wanafanya. Kwa sisi tuna kila sababu kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo amewezesha na kusimamia kuhakikisha kwamba sisi tumepewa dhamana ya kwenda kusimamia mifumo ya ukusanyaji wa mapato. Leo hii, huko nyuma kulikuwa na changamoto ya magari yanakaa kwa muda mrefu, lakini leo pamoja na kwamba michakato imeanza ya upatikanaji wa skana kama ambavyo wenzetu wa Kenya wanayo, hata hii michakato ya utafutaji na kuangalia namna ambavyo magari yamebeba nini ili yaweze kukaguliwa, bado hakuna magari yanayokaa muda mrefu hapa. Mtu akikaa sana, amekaa siku moja, amekaa siku mbili ama masaa tu, anaondoka anakwenda kwenye eneo lake. Inategemea na mzigo alionao, lakini anaturahisishia sisi pale anapoombwa vibali alivyonavyo vya kusafirishia mzigo, ndio inayopelekea yeye kukaa muda mchache.
Tunapokaa sana na mtu akiwa hapa ni wale wanaoshindwa kutimiza masharti ya utoaji wa taarifa, kitu gani amebeba na anaelekea eneo gani.
Kwanza ambayo tunafanya, tunaeneza kampeni yetu inaitwa Mjue Jirani Yako. Pamoja na majukumu ya ofisi ya uhamiaji Namanga ya kuhudumia raia wa kigeni ambao wanaingia na kutoka nchini kwa shughuli mbalimbali kama vile biashara, utalii, kazi na michezo. Aidha, kituo kina jukumu kubwa la kudhibiti wahamiaji haramu hususani wanaotoka nchi za pembe za Afrika ambao huvuka kimagendo au kusafirishwa kuja Tanzania au kupita kwenda nchi za kusini mwa Afrika kutafuta maisha bora zaidi au kutafuta fursa ya kwenda nchi za magharibi. Ofisi ya Uhamiaji Namanga inashiriki kamilifu katika kampeni hii kwa kuhamasisha wananchi kutambua na kumwelewa jirani yake ili kurahisisha zaidi kuwatambua wageni wasiokuwa raia wanaokuja na kuishi katika jamii bila kufuata utaratibu, yaani wahamiaji haramu. Kampeni hii inashirikisha wananchi kupitia viongozi wao wa serikali za mitaa, vijiji na kata.
Katika kituo hiki ni vituo ambavyo vina faida nyingi, faida nyingi. Moja ya faida ni kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato. Namna gani? Ukiangalia katika ukusanyaji wa mapato wa mwaka ulioisha wa 20 Julai 2023 mpaka Juni 24, katika mwaka huo ulioisha tulipewa lengo la kukusanya mapato ya jumla ya bilioni 109 mapato ya serikali katika mwaka mzima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano uliokuwepo wa taasisi zote za serikali na sapoti kubwa, sapoti yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Longido, tuliweza kukusanya kiasi cha bilioni 110 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 101. Kwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima na bidii na mshikamano ambao waliuweka katikati yetu. Mheshimiwa, katika mwaka huu wa fedha tumepewa lengo la kukusanya bilioni 124 tofauti na bilioni 109 mwaka ulioisha. Kwa kipindi hiki cha muda mfupi ukilinganisha mwaka Julai 23 mpaka Oktoba kipindi kilichoisha na Julai 24 mpaka Oktoba ambayo tunayo sasa. Katika mwaka ulioisha wa Julai mpaka Oktoba wa 2023 tulikusanya kiwango cha bilioni 41 ambayo ni mapato ya serikali, yani kota ya kwanza. Lakini katika kipindi hicho hicho cha sasa cha 2024 Julai Oktoba tumekusanya kiasi cha bilioni 47 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 15. Mheshimiwa, ukiangalia kwenye eneo la upelekaji wa bidhaa kwenda nje ya nchi katika kipindi hicho hicho cha Julai mpaka Oktoba ukilinganisha na bidhaa zinazoenda nje Julai Oktoba 2024 na bidhaa zilizoingia ndani ya nchi kipindi hicho hicho cha Julai Oktoba 2024, bidhaa zilizoingia nchini zilikuwa na thamani ya bilioni 188. Lakini mheshimiwa, bidhaa zilizoenda nje ya nchi zilikuwa na thamani ya bilioni 362. Hii inaashiria kazi kubwa ambayo viongozi wetu katika nchi yetu wameifanya, kwamba uzalishaji sasa wa ndani unakuwa mkubwa kuliko uingizaji wa bidhaa. Kwa hata kwenye uchumi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inaleta afya, sababu ukilinganisha haraka haraka ni kama mara mbili, bilioni 188 na bilioni 362. Unaona ni afya kubwa katika nchi yetu.
Mheshimiwa, kama ambavyo mwenzangu wa idara ya uhamiaji amezungumza, ameonyesha statistics kwamba eneo hili